Ili wengine wakisoma tafiti yako waone kweli kuna jambo la maana limepatikana kutokana na kile ulichokitafuta. Nikufahamishe kitu kimoja. Baada ya T.R.Msigwa huko nyuma kuendelea kudhihirisha namna gani viral load inashuka mpaka inasoma 0 kutokana na mashine tofauti tofauti ambazo zinaweza zikaonesha kiwango cha mwisho wa kuona kwenye damu virus wako kiasi gani. Mashine zingine zinaonesha 50, 40, nyingine inasoma 0 kabisa, kwa maana haioni mzigo uliokuwa ndani ya damu. Baada ya kufanya uchunguzi Bangkok, katika hospitali ya Bangkok, kufanya uchunguzi katika hospitali ya Uingereza, kufanya uchunguzi kwenye hospitali zetu hizi na hospitali za jirani zetu ambazo ziko katika nchi ya Afrika Mashariki, bado tukaona haujamsaidia Mtanzania au haujamsaidia Mwafrika, kwa sababu anapotaka kwenda kuoa, anapotaka kusafiri labda kwenda vitani au kwenda kwenye mafunzo fulani ya kijeshi, hawatizami tofauti ya kuangalia, je, kile kipimo kinaashiria mtu huyu ni positive au negative. Baada ya kujiridhisha kuona dawa yetu kwenye upande wa CD4 inaongeza kinga kiasi gani, inaondoa magonjwa nyemelezi kiasi gani, inaondoa virus kiasi gani kwa kupitia mashine hizo, lakini bado muhusika au mtumia dawa anabaki salama, hana matatizo kwenye ini, hana matatizo kwenye figo, hana matatizo kwenye damu, hana matatizo ya gesi na asidi katika mwili wa mwanadamu. Ili nilazimu sasa njia pekee ambayo nipite ili iweze kuleta furaha kwa watu waliokosa furaha ni njia moja tu. Ni namna gani tunaondoa lile wingu, wao wanaliita kama virus. Na hata ile mashine nilivyokuwa naisoma, kazi yake kubwa ni kutizama kopi iliyokuwa ndani ya damu. Kuna mtu mmoja alikuwa ananichekesha sana, huwa nikituma kipimo kwenye lile grupu letu la wajuzi na watu waliosoma kuliko wengine, na profesa mmoja ujinasibu sana kwa kuleta mchanganuo na kusema alifanya tafiti sana na Wachina hakuna jibu lililopatikana, tusiipi heshima kubwa tiba asili kiasi hicho. Sikumshangaa kwa sababu nilivyoona tu ni profesa, nikaona ndo akili zile zile ambazo zimeshindwa kuwa na majawabu kwenye matatizo mengi yanayowagusa Watanzania. Sikushughulika naye, nilishangaa, ndio maana nikaamua kuuliza swali hilo. Nilifikiri anaweza kujibu, lakini kwa sababu nafahamu baadhi ya maprofesa, uelewa wao, uwezo wao ninaujua. Kwa hiyo sina shaka na jambo hilo. Njia pekee niliyoamua kufanya ni kutafuta namna gani kutumia dawa ya 4A9 na itaunganika na kirutubisho gani ambacho kinatumika kama chai ili tuweze kuimarisha mfumo wa kinga na tuweze kuondoa wingu lililokuwa ndani ya damu kiasi kwamba damu ya muhusika iliyokuwa na virusi, kwa lugha iliyozoeleka kwa T.R.Msigwa anasema mzigo uliokuwa ndani ya damu, mzigo uliokuwa ndani ya damu inasafishika damu ile, lile wingu leusi linaondoka, damu inarudi kwenye uasilia wake. Na tunalithibitishaje hili? Tunalithibitisha baada ya kutizama mtu yule aliyekuwa na mistari miwili iliyokoza, wenyewe kwa lugha yao wanaita strong. Tunajaribu kutumia ndani ya siku 7, unajaribu tena kupima, unakuta imetoka kwenye ile strong inakuwa medium, kwa maana imekuwa sasa ya kaki, ni alama tu ya mstari pale ya kaki, kwa maana ule mstari wa control unakuwa ni mkubwa zaidi, huu mstari ambao si wa control unakuwa si mkubwa zaidi. Baada ya siku zingine chache ukipima huu mstari wa kwanza ambao wenyewe kazi yake ni kutambua kiwango cha damu, kiwango cha mzigo uliokuwa ndani ya damu au kiwango cha virusi kiliokuwa ndani ya damu. Kwa T.R.Msigwa anasema kopi iliyokopiwa na damu kiasi kwamba inanasa mawasiliano na hii dawa iliyokuwa ndani ya kipimo, ambao kazi yake ni kufanya kazi ya kutambua hisia hiyo iko kiasi gani, inakuwa wiki, na inapokuwa wiki Tafsiri yake ukiendelea kuisafisha ile damu kutumia 4A9 na kutumia kirutubisho, ule mstari wa kwanza unapotea. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake dawa iliyokuwa pale ambayo kazi yake ni kutambua kilichomo ndani ya damu inakuwa haipati taarifa yoyote ile inayothibitisha kuwa mtu huyu ni positive, au taarifa yoyote itayokuja kuandika mstari pale yamaanisha kuwa mtu huyu ni positive. Ikiwa hiyo imeondoka, utakuja mstari mwingine wa mwisho unaothibitisha kuwa mtu huyu ni.